Gani na karibu katika Jamii Leo ili kukujuza yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakualika katika Jamii Leo siku hii ya leo. Tunaanzia huko katikati ya nchi ya Tanzania, yani mkoani Dodoma kuliko makao makuu ya nchi hii, na tunaanzia katika taarifa ya wakandarasi wa Kichina kukamatwa wakiiba maji.
Tunaambiwa kwamba mamlaka ya maji safi manispaa ya Dodoma DUWASA imewakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria wakandarasi wa kampuni ya Selcom kutoka Uchina inayojenga mitaro ya barabarani katika eneo hilo kukata kwa makusudi mabomba ya maji na kujiunganishia kinyemela kwa ajili ya matumizi ya ujenzi bila kufuata utaratibu na kusababisha wakazi wa eneo la Area A kukosa huduma ya maji kwa siku 3.
Hayo ndiyo yaliyojiri huko mkoani Dodoma katika eneo hilo la Area A. Kwa upande wa takwimu hapa kwetu sisi, maoni tuliokusanya ni zaidi ya 16,100 na asilimia 84 ya wote waliochangia wamekasirishwa na kutaka wachukuliwe hatua. Asilimia 16 wanadai ni kawaida yao kuvunja sheria za nchi na serikali inafanya kile walichokiita kuwalea.
Naam, tunaenda katika baadhi ya maoni ambapo tukianza naye Detective J anasema kabla hawajahukumiwa, je, mazingira waliokuwepo yalikuwa ni miundombinu ya maji? Kama ikionekana kuwa ni wakandarasi hewa, then wapelekwe kwa Pilato.
Anaposema hivyo wapelekwe kwa Pilato, unamjua Pilato. Wakati M Mteule anasema hawa wanatuhujumu katika kila sekta, lakini hawachukuliwi hatua stahiki. Malkia wa meno ya tembo, kuchapa wananchi bakora, viwanda bubu, bidhaa feki, kukwepa kodi, ujenzi hafifu wa miundombinu na kadhalika, lakini bado tunawachekea tu. Huyu ameamua kuorodhesha madudu yote ambayo anahisi Wachina wanafanya.
Ni maoni yake hayo. Sasa tunaelekea huko nchini Marekani ambapo tunaambiwa meya wa West Virginia ajiuzulu baada ya kufurahia andiko lililomkashifu mke wa Obama.
Ni meya wa mji wa Clay, West Virginia amejiuzulu baada ya kufurahia kauli ya kibaguzi dhidi ya mke wa Rais Obama. Mfanyakazi mmoja wa ofisi za mji huo, yeye aliandika katika ukurasa wake wa Facebook akimfananisha mke wa Obama na nyani aliyeko mlimani. Na meya huyo wa West Virginia kumjibu katika huo ujumbe wake, "You made my day, Pam," akionyesha kufurahia kauli hiyo.
Na ni vioja hivyo.
Hatari.
Sasa tukielekea katika takwimu ambapo maoni zaidi ya 13,900 na katika mtazamo wa asilimia 75 hawakufurahishwa na ubaguzi huu, japo wamekiri kuwa ni kawaida ya wazungu kubagua Waafrika, na asilimia 25 wamedai Waafrika tunajitakia kwa kuwatukuza sana wazungu.
Kwa kupenda kuita kila kitu kizuri cha kizungu, ukiletewa paka mzuri mzuri wa kizungu, hatari sana. Hiyo ni kwa upande wa takwimu, lakini kwa upande wa maoni anafungua Mtanzania 1989 anasema kwamba tatizo la huyo meya si kumtukana tu First Lady, ila ameongea maneno ya kibaguzi kwa kumfananisha ape, yani nyani, kwa kumfananisha na ape, yani nyani. Hata hapa nchini kuna wanasiasa wengi tu wanapiga propaganda kwa maneno ya ubaguzi wa kidini, kikanda na kikabila, ila wanachekewa tu.
Akifuata naye ni Falu anasema ubaguzi wa rangi umo damuni mwa hawa watu, wanajizuia tu, lakini ndivyo walivyo. Pengine hata Trump ameshinda kwa sababu ya sera za ubaguzi wa rangi dhidi ya watu weusi.
Kwamba kauli zake zile zimemsaidia kuingia madarakani. Sijui yeye ndivyo alivyochangia hivyo, lakini tuelekee sasa katika upande wa hoja siku hii ya leo. Hoja ikihoji mijadala mikali kwa nchi maskini ni dini, nchi tajiri ni uchumi. Ni hoja yake hiyo msemaji ukweli.
Hoja yake inaendelea kama hivi: ni ukweli kwamba nchi masikini tunatumia muda mwingi kujadili masuala ya dini ambayo majibu yake hayapatikani hapa duniani, wakati nchi zilizoendelea zinatumia muda mwingi kujadili masuala ya kiuchumi ambayo majibu yake yanapatikana hapa hapa duniani.
Ndivyo asemavyo hivyo, na anaendelea kwa kusema hili halikadhalika katika mitandao ya kijamii utakutana na mijadala juu ya uchumi, tofauti na nchi zetu ambapo mijadala ya kidini inavutia wengi. Tunapumbazwa na kauli mbalimbali za kwenye vitabu vya dini zinazotufanya watu wakubaliane na hali zao za kimaisha za hapa duniani kwa sababu wana thawabu mbinguni.
Naam, hiyo ndio hoja siku hii ya leo kama inavyoendelea, anasema tubadilike, tusonge mbele.
Inatupeleka katika upande wa takwimu sasa. Maoni tuliokusanya ni 4600 na zaidi, na asilimia 50, yani nusu ya wachangiaji wameunga mkono hoja, huku nusu ya wachangiaji wakiwa wengine wamepinga hoja hiyo na kutoa maoni yao tofauti.
Naam, kama yafuatayo hayo maoni yake, tukianza naye Wycombe anasema wala sio uchumi tu, nchi zilizoendelea wanajadili pia usalama wa nchi. Wanasema bila ulinzi na usalama hakuna uhuru wala uchumi.
Travis anafuatia kwa kusema kwamba nakubaliana na wewe kwa kiasi fulani, Kwa namna nchi zetu zinavyojadili dini ni sawa. Nadhani tatizo sio mijadala, tatizo ni wanaojadili.
Naam, Travis ndio anatusawazishia kipindi chetu cha leo Jamii Leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, tuwe pamoja katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Bye bye.